Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
This is a Thursday, a day for prayers.
Ni siku ile iliyopendeza Mungu sana,
It is a day that really pleased God.
siku ambayo watu wanakusanyika kwa ajili ya matatizo ya watu wengine,
A day that people come together for the sake of other people's problems,
kwa ajili ya shida za watu wengine.
for the sake of other people's complications.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakuja lengo kuombea shida mbalimbali, matatizo mbalimbali.
We come, the aim to pray for various problems, all kind of complications.
Imewekwa hii siku tumulilie Mungu kwa ajili ya matatizo yaliyoko,
This day has been said that we cry to God for the sake of the problems you have,
matatizo mbalimbali, shida mbalimbali.
various kind of problems, all kind of problems.
Watu wanateseka huko nje.
People are really suffering outside there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawajui watafanya nini.
They don't know the solution forward.
Heri wewe unajua, hata kama una shida, una mahali pa kupita,
But you know, even if you have a problem, there's an area you can go through.
una mahali pa kuendea.
You have an area to refuge yourself in.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu akipatwa na ile shida,
Once one encounters a problem, so he doesn't know what to do next.
basi hajui afanye nini sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe uliyefunguliwa macho, haleluya, ndio una haki
You has been open your eyes. Hallelujah. If you have the right, you should know you have the right to kneel down and cry to God,
ya kupiga magoti na kumulilia Mungu, ili wale ambao wana shida zao, wanasumbuka, wapate amani kupitia na maombi yako.
so that those who have the problems, they are suffering, to get the prayers through, to get the peace through the prayers we have here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kila wakati siku ya Alhamisi tunakusanyika kwa ajili ya maombi, na maombi haya yanafanya kazi sana.
That's why every time, come Thursday, we gather together for the sake of the prayers. And these prayers are really working so much.
Utaona mtu mara amekuja kuokoka, mtu mara amekuja kuokoka, mtu mara amekuja kuokoka.
You'll see one at times coming to salvation, one else coming to salvation, someone else come to salvation.
Ni maombi hayo yanashika watu kule.
It is by these prayers really touching people wherever they are.
Maana Mungu, wale watu wote unawaona huko nje, walevi, wavuta bangi, makahaba wote, zile ni roho za Mungu
Because God, all people you see outside there, drunkards, those opium smokers, all harlots, those are the souls of God.
zimefanya kuibwa na shetani.
They're just stolen by the devil.
Sikupenda kwao maisha yale, shetani aliwaiba kama tulivyokuwa tumeibwa sisi.
Not their willingness to live in their life. The devil stolen them, as we were stolen too.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa maombi ambayo yanaombwa hapa kila siku, yakagusa moyo wa kila mmoja.
But by the prayers that are conducted here every day, it's touching everybody's heart.
Mimi ilifika wakati nikasikia hiyo dunia imenichosha,
I got to a point and felt I'm fed up with the world.
nikawa nataka kwenda kanisani, lakini naona aibu.
I decided to go to church, but I was ashamed at the same time.
Wataona nimefuata nini huku kanisani?
They'll question me, what have I gone for?
Na wanajua mimi ni mlevi, wananiona nikivuta sigara kila saa.
And they know I'm a drunkard. They see me smoking cigarette every time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikawa na aibu kwenda kanisani, lakini natamani kule ndani.
I was ashamed to go to church. But I decided in me.
Basi Mungu akaokoa mtu ambaye yuko jirani yangu, nakaa na yeye, akanikaribisha tu, twende ukasalimia mhubiri wetu.
So God saved somebody that was neighboring me. I was staying with him. He welcomed me. Let's go, we greet our preacher.
Kumbe mimi nilikuwa niko tayari kitambo, natafuta ule mtu wa kuniambia.
Yet I was already willing, seeking for one to tell me.
Ndio nilikuja nikajua baada ya kuja hapa, kumbe ile hali ilikuwa naisikia
Then I came and knew when I came here. So the condition I felt, it was by the prayers conducted here.
yalikuwa ni maombi haya haya. Yakisha kushika, unasikia kila kitu si kizuri, ni heri uende kwa Mungu.
Once they touch you, you feel everything is worthless. It's better you go to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Yale maombi ya kukushika, unasikia kila kitu si kizuri, unaona ni heri uende kwa Mungu.
You know, when the prayers touch you, you feel everything is not working. You feel it's better you go to God.
Lakini nani atakaye kupeleka huko?
But who will take you to God?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni nani atakaye kupeleka huko?
Who will take you to church?
Mimi wa Miracle sikuwajua kule Lamu,
I never knew Miracle members in Lamu.
sikuwajua kwamba kanisa hilo tena huko kwetu liko.
I didn't know them totally. That we have this church in our village.
Basi ilikuwa nikiwaona saa 10, 11 wametoka kanisani.
So I used to see them at around 5 from church.
Bwana, hiyo Harambee Road hiyo.
They have that road.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na huku na sigara mkononi, na hiyo njia ni ndogo, mpaka usimame kwenye kikuta kwanza wapite, lazima hiyo sigara.
And I had my cigarette in my, and the way is very narrow. It's until you squeeze yourself somewhere for them to pass. Then I'll put off my cigarette.
Yaani nawaona watu mbona wako tofauti sana,
I see these people to be very different.
na waongofu wengi nawaona huko, lakini ukienda kwa disco wengine unawakuta huko,
And so many said people, I see them. But when you go to the disco, you'll find some of them in the disco.
lakini hawa sijawaona hao.
But I've never seen these people in the disco.
Kuvaa kwao, hata vile wanafungua vitambaa kwao,
Their dressing code, how they cover their heads.
nikawa nashangaa sana.
I was surprised so much.
Shazima sigara mimi kuwapisha hao wamama, lakini sikujua wanatoka kanisa gani mpaka nilipookoka nikaenda nikawaona huko kanisani.
After I put off my cigarette, giving them space to pass, but I didn't know the church they came from. It's until I got to salvation, I went and saw them in church.
Kumbe walikuwa wanakuja hapa.
So these women are coming from this place.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema hapa kuna ishara, alama ya Mungu hapa,
I said there's a mark of God here because I saw them before I got to salvation.
maana niliwaona kabla sijaokoka mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nikashukuru Mungu sana, nikapenda hilo kanisa, nikapenda Mungu huyo huyo.
So I really thank God. I love the church and love the same God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona hapa ndio mahali pa kukaa, ufundishwe, ujue tabia ya Mungu.
I thought this is a place to stay and be taught that you know the godly ways.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi.
So this is a day of prayers.
Mtumishi wa Mungu yuko tayari, ni sisi tupewe kusikiliza tu.
The Son of God is ready. It's upon us to be given to listen.
Tumsikilize mtumishi wa Mungu.
We listen to the servant of God.
Ana maneno ya kutufaa, ana maneno ya kutusongeza mbele.
He has the words to benefit us. He has the words to move us forward.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati,
So without wasting his time,
karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie yale Mungu wa mwanzilishi amekujalia nayo jioni ya leo.
welcome the servant of God. You talk to us and tell us whatever God of the founder has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome so much.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni jioni njema
It's a good evening.
Mungu wetu ametujalia kuiona,
Our God has enabled us to see,
ametulinda tangu jana,
protected us from yesterday,
tuepusha na kila vizuizi,
made us escape from all the obstacles,
ametuleta pamoja tena.
and brought us again together.
Hachoki yeye,
He doesn't get tired.
alisema msiache kusanyika pamoja,
He said, don't forsake assembling together.
naye anafanya bidii
And he's so diligent,
kila wakati kutulinda, kutuepusha na kila kizuizi.
every time securing us and making us escape from all the obstacles.
Anakupa nafasi, ananipa nafasi.
He gives us all a chance
Lengo lake litimie maishani mwetu,
that his aim to come and pass in our life,
mawazo yake yatimie maishani mwetu,
his thoughts to come and pass in our lives,
kufikia mema aliyotuahidia,
then we attain the good things he calls us for.
kufikia mawazo anayotuwazia
Attaining the thoughts he has towards us.
ni mema, si huzuni, si fedheha, si matatizo.
It's good, not sorrows, not any dismay, not complexities.
Mawazo ya Mungu ni mema.
God's thoughts are good.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio unaona kila wakati Roho ananena nasi.
That's what you see every time. The Spirit is talking to us.
Roho hachoki kila wakati
The Spirit is ever tired every time, talking to us.
kuzungumza nasi, kama tulivyosikia jana.
As you heard yesterday,
Mimi sihubiriwi nikaliacha hapo, naenda kukaa tena nyumbani nasikiliza.
I'm not preached to and leave the word. I go home and listen again.
Sasa mchana wote nalirudia kusikiza na kusikiza.
I repeat again, listening and listening again.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuona magonjwa, watafuta laana kubwa,
You can see sicknesses and seeking for the great curse maybe.
lakini uchungu,
But bitterness,
kifafa akingoji mzee yuko hapo, ni mama peke yake yuko hapo, ndio kinapata mtoto.
epilepsy only waited for the mother alone at home
Maana yeye ndiye mwenye matatizo,
because she's the one with the problems.
yeye ndiye ana uchungu.
She's the one with the bitterness.
Amen.
Amen.
Sasa ngojwa yeye peke yake ndio kinakuja kwa mwana.
Now, when she's alone, that's when epilepsy comes to the child.
Na hivyo alikuwa ni Mungu anazungumza.
And that way it was God talking.
Hivyo ni Mungu anazungumza.
That way it was God talking.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe waweza kuona mtu na matatizo hayo ukafikiria, ni laana kubwa hii ilifanyika.
And you can see one with same complications and say, truly, these are great curse.
Uchungu wa rohoni.
Bitterness in the soul.
Uchungu wa rohoni.
The bitterness in the soul.
Amen.
Amen.
Mimi nikaliwaza,
I really thought deep upon it.
nikakumbuka hata kule kwangu siku moja
I remembered also in my place one day,
tulipata mtoto wetu wa pili, mtoto mzuri mwenyewe,
we got our second born child, a very good child.
Kila mmoja anasema Rimba, kama hujijua angalia mwana yule.
Everybody said, Rimba, if you don't know yourself, look at this child here.
Kama hujijui sura yako angalia mwana yule.
If you don't know your face, look at this child here. Really?
Siku moja shetani akanihubiria.
One day the devil preached unto me.
Tulikuwa na ndugu anatuletea msaada zamani hizo za missionaries.
We had a brother who used to bring us relief during the era of missionary.
200 ilikuwa ni pesa nyingi.
200 shillings was a lot of money.
200 ilikuwa ni pesa nyingi sana.
200 shillings was a lot of money.
Alianza na 100 kila mwezi analeta
He started with 100 shillings every month
kupitia na posta.
through the poster.
Zamani hizo ilikuwa hakuna mambo ya M-Pesa.
In the past, we didn't have the M-Pesa services.
Na haleti kwa jina langu,
And he doesn't bring by my name.
analeta kwa jina la mama watoto.
He'll bring through my partner's name.
Maana alisema mimi nitakuwa nikileta msaada,
Because he said, I'll be bringing you relief.
lengo hata kama huko nyumbani angaa mama apate kasukari.
When you are at home, at least your partner to get the sugar.
Sasa nitaleta kwa jina lake yeye.
So I'll bring by her name.
Ikija yeye ndiye aende huko akachukue.
When I come, she should be the one going and collect the money.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ikija ndio yeye aende akachukue.
When I come, she should be going and collecting the money.
Amen.
Amen.
Haya, ni sawa.
Okay, then it's okay.
Basi ikawa ikija anaenda kuchukua.
So he used to send the money, then my wife goes and collect the money.
Tena ikawa si mimi peke yangu.
Then it was not only me.
Mzee wa huyu pastor naye alikuwa fikiri anakumbuka.
Also the husband to a preacher here.
Walianza kupangisha pale, tukawa majirani pale.
We were neighboring where we had rented.
Huyo ndugu ni mzee, alikuwa anatoka huku Nairobi.
That brother was a man coming from Nairobi.
Oh.
Okay?
Basi ikija mama anaenda kuchukua.
That is it. When the money comes, my wife will go and collect the money.
Tumezaa mtoto wetu mzuri mwenyewe kabisa.
We had a very good child.
Wa pili huyo.
Second born child.
Hata ameanza kutembea.
He had started walking.
Haya, ameenda kuchukua hela.
Now she had gone to collect the money.
Kumbe jina limekoseka herufi moja.
Yet the name was missing one letter.
Jina lake limekoseka herufi moja.
Her name was missing only one letter.
Na ikiwa hivyo mpaka urudi utafute mdhamini
And you are to come and seek for a guarantor maybe.
akusainie kwamba huyu ndiye.
And sign truly you are the one to collect the money.
Ni herufi tu imekosekana, lakini huyu ndiye.
It's only a letter missing, but this is the right person.
Oh.
Okay.
Basi tukawa na jirani yetu hapo anafanya hapo posta, tunasalimiana habari ya asubuhi.
So we had our neighbor working in the post. I used to greet each other morning, morning.
Alipoona huyu mama anasumbuliwa hapo posta, na amechukua siku nyingi huo msaada, lakini siku hiyo ndugu akawa amekosea herufi.
When he saw this mother suffering in the post, but that day the brother had missed one letter.
Akawa anaambiwa enda arudi, wewe unatoka wapi kanisani? Enda ukaandikiwe barua huko
She was told, you go and come back, have a letter with you
uthibitisho kwamba wewe ndiwe.
to confirm you are the right person to collect the money.
Sasa yule jirani akamwona anasumbuliwa, akaambiwa, huyu mama namfahamu, ni jirani yangu, msimsumbue, wacha mimi niwe mdhamini, mpeni.
So the neighbor saw this mother suffering then. This is my neighbor here to clarify. Don't just bother her. Let me be the guarantor, you give the money to her.
Na mwenzangu akaja akasema, leo nimesumbuliwa,
And my partner came and told me whatever was happening.
nilikuwa naambiwa mpaka nirudi mpaka kanisani niandikiwe barua,
I was told to come back to church and have a letter for myself.
lakini huyo jirani akawa mdhamini hapo.
But our neighbor was a guarantor there and clarified.
Pepo aliingia ndani mwangu.
The devil got unto me.
Sikumwambia,
I didn't tell her.
lakini kukainuka mtu hapa ndani, ilikuweje?
But something sprang in me. How did it happen?
Mbona asingerudi kuniomba ruhusa kwanza?
Why wouldn't she come and ask permission from me?
Atiliwe tayari, akubali tayari jirani awe mdhamini.
Then accept the neighbor to be the guarantor there.
Hapana, si bure.
No, it's not in vain.
Basi shetani akahubiri mpaka nikaona nimekosa amani.
So the devil preached unto me till I lacked peace to that point.
Anaambia si bure, jirani ana maneno na yeye.
The devil tells me it's not in vain. The neighbor is talking something here.
Si bure.
It's not in vain.
Jirani awe mdhamini, mbona asije kwanza akanambia?
Your neighbor to be the guarantor, what will she come to you and ask you?
Shetani kila wakati atafuta nafasi tu.
The devil every time is seeking for space.
Basi uchungu kaingia kabisa.
So the bitterness got unto me.
Pepo akaniambia, nikiangalia huyo mwana ananiambia huyo mwana si wako.
The devil tells me, when you look at your child, this is not your child here.
Uongo hata wale wanaokuambia wale kwamba huyu mwana ukitaka kama ujijue, wanakufunika ni waongo hawa.
These are life. For those telling you this is your child, those people are lies.
Basi vikaja kwa uzito kabisa.
So it was too much heavy unto me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi huyo mwana alianza ugonjwa ambao ulishangaza sana.
So the child got to a very funny sickness.
Hakuwa anaumwa kuugua, lakini alianza kupumbaa.
He didn't have any pain, but he started being shocked and astonished.
Yaani mwana ni kupumbaa tu.
You know, just being astonished and kind confused.
Ameanza kutembea lakini anapumbaa tu namna.
He had started walking, but confused in nature.
Na ugonjwa wake ni choo kutoka tu.
And he could not even,
Akisimama choo inatoka, haja kubwa.
and the stool was just coming out, long call coming out.
Kila afanyapo ni haja kubwa tu.
Everywhere, long call coming out.
Akisimama inatoka yenyewe tu.
The long call is just coming out every time.
Ni kama mtu amekuwa sijui fahamu hamna.
Like he was totally confused.
Nikaangalia hayo maneno.
So I looked around upon this matter.
Lakini mtu akawa na hukumu hapa ndani.
But one was in me and telling me, you've rejected this son and say it's not yours.
Wewe si umemkataa huyu mwana, wasema si wako. Kama huyu mwenzako angekuwa na maneno na jirani huyu angekuja kuambia.
If your partner here could be having issues with the neighbor, would she have come and told you?
Lakini akataa, anasema hapana.
But I was saying, no, no, no.
Mbona asingekuja kwanza akaniomba ruhusa?
Why wouldn't she have come to me and asked permission from me?
Jirani ametaka kunidhamini, je, anidhamini?
The neighbor wants to be a guarantor. Should he be the guarantor for me to collect this money?
Bwana alikaa karibu wiki mbili tatu,
The child stayed for 3 weeks.
karibu kumkosa mtoto
We almost lost the child.
Benaya huyu.
That is Benaiah.
Haleluya.
Hallelujah.
Choo yatoka tu yenyewe.
The long call was just flowing out.
Ndio nikakumbuka uchungu wa rohoni.
I remember the bitterness in the soul.
Ndio nikafahamu manyumbani humu mna maneno mengi manyonge ni kwa sababu ya uchungu wa roho.
I knew at home there are so many things happening because of the bitterness in the souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu wa rohoni.
The bitterness in the soul.
Nikaja hapa kwa Pastor Hari, ndiye alikuwa msimamizi wangu.
I came to Pastor Harry, he was my best man, in his office.
Pale kwa ofisi tumetaka mtoto haponi haponi.
We wanted the child at least to be healed. He could not be.
Lakini hukumu iko hapa ndani yangu hapa.
But the condemnation was in me.
Nikamwendea,
I went to him.
nikamwelezea hili neno, mimi sina amani kule nyumbani kwangu.
I told him this matter. I don't have peace in my home.
Na mtoto ni mgonjwa ameombewa haponi.
And the child is unwell, being prayed for, nothing is happening good.
Lakini langu ni hili mimi.
But this is my issue here.
Hata yeye alikuwa anajua huwa tunapata kamsaada 100, 200, nafikiri aliishia sijui 300.
He used to know the relief we used to get every month.
Ela mimi alipokuja kusema nimepata mdhamini,
But for me, when she came and said, I've got a guarantor with me,
mimi niliingia kitu hapa ndani.
something sprang up in me.
Mtu aliinuka akasema, kwa nini asingekuja kwanza akaniambia kwa mambo ya
One got unto me and said, why wouldn't she have come and told me earlier?
kwa nini wapatane tayari na atiliwe sahihi na achukue pesa?
Why? They already agreed and have a guarantor and collect the money in town.
Uchungu ukaingia ndani.
The bitterness got unto me.
Basi yeye naye akanambia,
So she also told me.
basi kama kungekuwa na maneno angekujeje kukwambia?
He told me if there was any case there, would she have come?
Ni nani awe na maovu tena aje aseme?
Who to commit evil and come share to you again?
Si yeye alikuwa mwaminifu kukwambia ningekosa hizi hela, lakini jirani amenidhamini.
She was so faithful, telling her I would have missed the money, but the neighbor has served as a guarantor.
Aliposikia anaulizwa maswali na wengine hapo kwa uposta, maofisa, yeye akasema msimsumbue mama, jirani yangu namfahamu.
When he saw me suffering the post, a neighbor said, don't just bother her. I know this mother here.
Hata kama kutatokea mwingine aseme hela zilikuwa zake huyu na kujua ni yeye.
One said, I'm very sure with this mother here.
Si huku nikuonyesha alikuwa mwaminifu.
This shows your partner was very much faithful.
Wewe ndio una pepo wewe.
You are the one with the demon in you.
Nikakubali ni kweli.
I accepted it's very true.
Maana nimekosa amani kabisa.
Because I had lacked peace totally.
Na yeye mwenyewe simwambii.
And I could not tell her.
Akanambia yeye ndio kaombe sasa.
He told me, you go and pray.
Mwambie Bwana akusamehe kwa kudhania mwenzako mabaya.
Tell the Lord to forgive you for surmising evil to your partner.
Maana akapona.
The child was healed.
Akapona kabisa.
The child was totally healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida ikaondoka.
Totally the problem went away.
Mtu kutohukumu wa nje, kutohukumu wa ndani.
What not condemning the inward person.
Watu wamejaa kuhukumu ya nje nje.
People full of condemning the outward person.
Kuona ndugu ni mubaya, jirani ndiye mubaya, fulani ndiye mubaya.
Feeling this person is wrong. The neighbor is wrong here. So and so is evil here.
Lakini wokovu ni kila mmoja aangalie ya ndani yake.
But salvation, everybody to consider his own inner part.
Kila mmoja aangalie ya ndani yake.
Everybody to look at his own inner part.
Kila mmoja angalie ya ndani yake, hapo ndipo wokovu utakuja.
Everybody to look at his own inner issues. That's where salvation will come.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi hilo nilishika kwa uzito sana.
I took that very heavily.
Kila mmoja ajaliwe akili ya kuhukumu yule wa ndani yake.
Everybody to be able the understanding to judge his own inner issue.
Hata mume asinitambue, hata mke asinipe heshima.
The husband not to recognize me. The wife not to honor me.
Na ni amri ya Mungu alisema, enyi wake tiini waume.
And this God's command for women.
Leo kila nisemalo hanisikii, kila langu halipokei.
Today, anything I say, I'm not listened to. Anything I say is not received.
Nina nini mimi?
What do I have?
Mbona haki yangu naikosa?
Why am I missing my right here?
Je, ni mahali gani sijengi?
Where don't I edify?
Kila mmoja akajaliwa akili ya kujiuliza maswali hayo, bidii ya kutafuta kutengeneza ya rohoni mwake,
Should anybody to be given the understanding, the diligence to seek amending your own spiritual nature, judging your own inner issue,
kuhukumu wa ndani mwake, wokovu utakuwa rahisi kwa wengi.
salvation will be very easy to many.
Amen.
Amen.
Kila mmoja ajaliwe akili hiyo
Everybody to be enabled that understanding, to judge his own inner person.
ya kuhukumu yule wa ndani, maana kimtesacho mtu kiko ndani mwake.
Because what afflicts somebody is just in him himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi nilisumbuka hapa, nimejaa kuhukumu ya nje wa nje,
And I really suffered here. I was full of condemning and judging the outward person.
kunung'unika.
Murmuring.
Mtu wa kunung'unika anaona wengine ndio wabaya,
A murmurer, he's seeing other people to be evil.
hahukumu wa ndani mwake.
He doesn't judge his own inner person.
Hata mimi nisumbuke hivi, hata mimi nikose mema haya, yeye anaona kuonewa.
I to suffer this way. And I to miss these good things. He feels mistreated every time.
Amekosa akili ya kuhukumu waliye ndani mwake.
He's lacking the understanding to judge the inner person in him.
Amen.
Amen.
Mimi niliokoka, mimi sijui wewe kama hukuokoka jana.
I was saved. I don't know whether you are saved yesterday too.
Haya, umeolewa na kufua nguo ya mke hata ya mume shati waona ni utumwa.
Now you are married, and at least washing your husband's shirt you feel is slavery.
Je, kama hiyo shati ni utumwa, je, nguo zingine si ni utumwa zaidi basi?
If the shirt is slavery, what about other clothes?
Na unaweza kuona vita nyumbani, hata mtu anapigwa, anatukanwa kila siku,
You can see fights at home, one beaten and insulted every day
maana hajakubali kuwa mke.
because she has not accepted to be a woman.
Ikiwa kufua shati ya mume waona ni utumwa,
If washing the shirt for the husband you feel is slavery, and the trouser too you feel is slavery,
kufua suruali yake waona ni mtumwa, kupiga pasi waona ni utumwa,
ironing for him you feel is slavery.
basi kazi gani utafanya hapo kwa mji?
So what else will you do at the homestead?
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko hivyo kweli, lakini anayemuona ni mbaya ni huyu.
She's that way truly, but feeling one is wrong is the neighbor here.
Hajioni yeye ni mbaya,
He doesn't feel it's bad or evil in him.
lakini alipojaliwa kuona dhambi yake, wokovu ukaja.
But when she was enabled to see her own sin, salvation came.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Korintho wa kwanza 5:12 mpaka 13.
Read for us 1 Corinthians 5, 12 and 13.
Korintho,
Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi mwondoeni yule mbaya miongoni mwenu.
For what have I to do to judge them also that are without? Do not ye judge them that are within, but them that are without God judgeth. Therefore put away from among yourselves that wicked person.
wengi wamejaa kuhukumu wa nje.
Many are full of judging the outward person.
Anaumwa anasema ni uchawi,
In pain, saying it's witchcraft.
na matatizo anasema ni mume ni mbaya.
He has problems saying the husband is bad.
Ndio sisi tukafundishwa, tulianza maisha ya matatizo nyumbani mwetu.
That's why we were taught. We started life with so many problems.
Kila mmoja anajiona ni muhaki, kila mmoja.
Everybody felt righteous and just.
Mimi nikija nalaumu mwenzangu, yeye naye akija analaumu mimi.
When I come, I'm blaming my partner. When she comes to, she was blaming me.
Nyumba hiyo ilijaa manyonge mengi mengi, matatizo mengi, mpaka tukafanya kusimamiwa hapo.
That house was full of so many weaknesses, so many problems, till we had to be guided.
Kila mmoja wetu ana hukumu wa nje.
Every one of us was judging the outward person.
Mimi nikija na hukumu wa nje.
When I come, I'm judging the outward person.
Siku moja nikaja kumwelezea mzee Mnyambo, ninyi mwasikia mimi na vita nyumbani, hao naambiwa ni mkali, fundisheni
One day I told Pastor Mnyambo, you hear me in fights at home, or maybe I'm told I'm very harsh. Teach and teach.
mwenzangu, mfundisheni.
My partner, at least teach her.
Je, jibu hili ni sawa?
Such a response, is it okay?
Na je, jibu hili ni sawa?
Such a response, is it okay?
Najiona mimi niko sawa kabisa kabisa,
I was feeling I'm very right.
na mimi siko sawa, mpaka nilipofundishwa
And I was not okay. Till I was taught.
Ndio nawashuhudia hapa siku moja.
That's why I testify you one day.
Nimejaa mawazo.
I was full of thoughts.
Siku moja mchungaji ni mzee wa kanisa, nimesimama pila ya kona, ya gorofa ile pale.
One day, the shepherd of the Lord was a church elder.
Naangalia huku.
I was facing one side.
Kila saa naenda mashauri kwake.
Every time I go for counseling to him, blaming and blaming.
Nikulaumu. Kila saa nikulaumu.
Every time blaming.
Kila saa nikulaumu.
Every time blaming.
Najiona mimi ni muhaki.
I feel I'm just.
Lakini siku moja nimesimama na waza, ni asubuhi nimetoka nyumbani,
But one day I was standing, I was starting thinking very much.
hatujaanza kazi, na ngoja kazi ipangwe.
We had not started to work. I was waiting for the work to be organized.
Akaja akaninong'onezea hapo sikioni hapo.
He came and whispered unto me on my ear.
Mimi naangalia huko hivyo, akaja hapa.
I was facing one side this way. Then he came from behind.
Wewe kila siku wasema mwenzako ni mkali, huyo mpole ulimuona wapi?
Every day you say your wife is very harsh. Where did you see the polite one? Then he went his way.
Ukiangalia nyuma ndiye huyo anaenda.
Looking behind, he had gone away.
Kila saa mashauri yako ni dada ni mkali, mpole ulimuona wapi?
Every time your questions, your wife is very harsh. Where did you see the polite one?
Mpole ulimuona wapi?
Where did you see the polite one?
Unayemlinganisha na huyu, hata unaona hana upole unaostahili.
That you're comparing with your wife till you feel she's not polite like you wish.
Huo upole wa mtaka awe nao uliuona wapi?
The politeness you want her to have, where did you see?
Huo upole huo ambao waona huyu hanao, ambao anastahili kuwa nao, uliona wapi?
The politeness that you feel she's missing, that she deserves to have maybe. Where did you see?
Maana mtu hawezi kukataa suruali yake aseme ni mbaya,
Because one can't deny his own trouser
au kitambaa chake amevaa akidharau,
or your own fabric you're having. Once you despise it,
isipokuwa huwa ameona kingine kule
unless you've seen another fabric somewhere
cha mwingine,
belonging to someone else,
ndio ataanza kusema hii nguo yangu si nzuri.
then you'll start saying, my cloth is not good here.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikawaza hapo mara,
So I really thought deeper.
mpole ulimuona wapi?
Where did you see the polite one?
Ndio nikaletewa dhambi hapo.
Then sin was projected unto me.
Tangu kwetu kule ujanani
Back from my home during my youthful time, I was born.
nilizaliwa, nikachelewa kuzaliwa. Mdogo wangu aliyenifuata akaaga.
One was born after me, passed on.
Na mama alikuwa wanazaa watoto karibu kila miaka mitatu mwingine, miaka mitatu.
And my mother used to give birth at around after three years.
Sasa utanyonya wewe, utanyonya mpaka umekomaa, meno yamejaa mdomoni, bado unanyonya.
So you'll breastfeed, have all your teeth going,
Paka hizi nondo ziwekwe pilipili ndio uachishe.
till the pepper is applied on the breast, that's when you stop to breastfeed.
Ukiuma unawashwa ndio sasa huwa.
When you buy now, it's irritating, you stop breastfeeding.
Sasa mdogo wangu baada ya miaka mitatu tena akaaga.
Now, one was born after me, passed on.
Sasa ile azaliwe mwingine.
Now for another one to be born.
Basi mimi nikawa ndi mtoto mdogo.
So I was the youngest child at home, following my mother wherever she goes.
Nafuata mama kila eneo. Anaenda kwa nyanya, kwa bibi.
Whether she's going to a grandma, I'm together with her.
Niko na yeye, anaenda wapi?
Wherever she's going, I was the youngest boy, but matured.
Mimi mwana mdogo lakini nimekomaa. Haleluya.
Hallelujah.
Na mama alikuwa mtu wa heshima mtaani,
And my mother was very noble.
si mtu wa maneno mengi.
She never used to talk much.
Tangu maisha yake yote sijasikia akigombana na mtu.
All her life, I've never seen her argue with anybody.
Humo njiani simuoni akisimama na watu akiongea nao.
On the road, I don't see her talking to anybody.
Ni habari zenu salama, mmeamkaje salama.
It's only morning, hi to you, that is it.
Sasa shetani siku moja akanishuhudia, akaniambia, wewe siku ukija ukioa tafuta mwanamke mpole kama mamako.
So the devil told me one day. He told me, when you come to marry, seek for a polite woman like your mother here.
Oh.
Okay.
Nikaletewa hiyo dhambi hivyo.
The sin was projected unto me.
Oho.
Okay.
Na si kwamba huyu ana maneno mengi, lakini ni mtu nisiyetaka kusahihishwa.
And it doesn't mind that she has a lot of issues with her. But I never wanted to be corrected.
Kule kusahihishwa hivi sivyo.
Being correct, this is not right.
Si missionary anahubiri hivi.
Missionary is preaching this way.
Ndio mimi naona nasikia kukwazika kabisa kabisa.
That's why I feel offended every time.
Nilikuwa nina roho ya laana isiyokubali kurudiwa.
I had a spirit that never accepted to be reproved of a curse.
Na mwenzangu yeye haendi mbali.
And my partner doesn't go far.
Anapoona jambo liko kwamba anasema hapa hapana, sivyo.
Whenever she sees any sin, she says clearly, this is not right here.
Maana hataki akae na uchungu.
Because she didn't want to stay in bitterness.
We.
Truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukali nilikuwa nauona.
Ndio ukali nilikuwa nausema huo ukali.
That is the harshness I used to speak out.
Nikachukua hilo neno nikaenda kwa mhubiri, nimejua dhambi yangu inayonifanya nyumbani sina amani.
I took that word and went to the preacher. I've known my sin, which makes me to lack peace at home.
Nimejua ule upole nataka mwenzangu awe nao,
I've known the politeness I want my partner to have.
ndio nikafundishwa na missionary.
That's when I was taught by missionary.
Kanaambia basi mwana, unapowaza hivyo,
He told me, whenever you think that way,
huyu mama huwa si mama yako tena.
normally this is not your mother anymore.
Umetamani upole wake
You've decided her politeness,
na uzuri huo ni wa babako, si wako.
and that is the beauty to your father, not you as a child.
Ni mpole yukoje?
However polite she is, that is the beauty to your father.
Ni uzuri wa babako. Basi akanifundisha baba missionary.
So our founder father taught me, so you are living, but you've taken your mother from your father.
Sasa wewe unaishi lakini umenyang'anya babako mkewe. Mimi? Haya, enda utubu, Mungu akusamehe.
Now go repent.
Nikaokolewa.
I was saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanifundisha sana.
He taught me so much.
Akanifundisha undani wa dhambi hiyo.
He really taught me in details about that sin.
Nikasema ni basi.
I said it's very true. It's enough.
Mungu nisamehe, mniokoe.
God forgive me and save me.
Nikaokolewa.
I was saved.
Na nilipoponywa mimi, yule wa ndani yule nilipomtoa, uzuri kwa mzazi, poneni nikapona.
And when I was healed, the inner person, when I took him out, the beauty to my parent, I was healed.
Kumbe huyo wa nje hata hana maneno, hata hali yake si ukali,
To mean the outward person didn't have any issue. She was not even harsh,
lakini namuona ni mkali.
but I was seeing her very harsh.
Kwa hivyo ndio mimi huwaambia sisi ni matajiri.
So, that's why I normally tell you we are so rich.
Sisi ni matajiri.
We are so rich.
Mwana yule akapona, nilipohukumu wa ndani hapa,
The child was healed when I judged the inner person in me.
hata sikuombewa mwana huyu, kaona amepona huyu.
I was not even prayed for upon the child. I saw the child healed.
Acha.
What is it?
Kasema kweli dhambi ni mbaya.
I said, truly, sin is very bad.
Ndio wewe usihubiriwe ukaliacha neno hapa hapa, chukua enda nyumbani ukakae tena.
That's why for you, don't be preached to and leave the word right here. Go with the word to home.
Mimi nasumbuka na mimi sina amani pale, na mimi sioni wokovu pale.
I'm suffering this way. And I don't have peace in this area. I don't see salvation in this area here.
Neno la Mungu usipolitafakari hata likanena masaa mangapi.
The word of God, if you don't meditate, for how long it's ministered?
Inasema chuo atakayetafakari neno, atakayelitafakari neno, huyo ndiye litamfaa, litamuokoa.
The Bible says, whosoever meditates the word, whoever will meditate the word, the word will benefit him and save him.
Unapolirudia na kulirudia na kulirudia, utaona umepata ufahamu hapo.
Whenever repeat and repeat the word again and repeat the word again, you'll get the understanding in there.
Utaona umepata ufahamu hapo.
You will get the understanding in there.
Lakini uhubiriwe tu amen,
But I just preach and say amen.
ndio utaona kutafakari ni kama mbuzi wanapelekwa malishoni,
That's how you'll see. I normally think of the ghost, normally taken to the field.
wanatafuna majani,
They chew everything, all the grass in the field.
lakini wakienda nyumbani usiku unaona gidi, unaona wanatafuna gidi.
But when they go back home, at night you see them belching and chewing and chewing again.
Hapa wamekula nini hapa?
What are they eating here?
Wana digest, yani kutafuna, kurudia.
They are chewing again the food they ate in the field.
Na ndio mwongofu muwe hivyo.
That's why as a person, you ought to be the same also.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata umefanya kazi njema watu wameshangaa, umeimba watu wamekushangaa.
Even if you've done something good, people are really surprised with you.
Unarudia kuangalia, ndiyo kazi hii watu wamepiga makofi kweli,
You repeat again, saying, fine, this work, people have really clapped at me.
lakini je, hakuna mahali pa kurekebisha?
But isn't there an area to rectify anyway?
Haleluya.
Hallelujah.
Kurudia neno, kutafakari neno.
Repeating and meditating the word.
Anasema utakapolitafakari neno ndipo utapata maarifa.
He says, once you meditate the word, that's when you get the prudence.
Muwe watu wa kutafakari maneno ya Mungu.
Be people who meditate the word of God.
Usiachukue tu mhubiri amehubiri, tumehubiriwa vya ajabu leo.
Don't just say the gospel was so wonderful today.
Ndio nakwambia mimi huhubiriwa, narudi kuweka huo mkanda tena.
That's why I tell you, I'm normally preached to. Then I go and replay again.
Huo mkanda nauweka tena nisikilize.
I go and review back again the gospel.
Tena nisikilize tena.
I listen again to the gospel.
Na kusikiliza tena.
I listen again to the gospel.
Hata mahali sikuelewa napata kuelewa zaidi.
Where I didn't understand, I'll understand from that point.
Mahali sikujaliwa kupokea napokea sasa.
Where I was not able to receive, I'll receive from that point.
Muwe watu wa kutafakari neno.
Be people who meditate the word.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Anasema hukumuni wa ndani.
He says, judge the inner person.
Muhukumu yule aliye ndani yako yule.
Judge the one in you.
Wengi mmejaa kuhukumu wa nje.
Many are full of judging the outward person.
Mashauri mengi ndani ya makanisa ni watu kulaumu, kulaumu.
So many counselings in church, people blaming and blaming.
Mume wangu yuko hivi, mke wangu yuko hivi, jirani yuko hivi.
The husband is this way. My wife is this way. My neighbor is this way.
Na dhambi hiyo ni tangu Adamu.
And that sin started from the time of Adam.
Je, umekula matunda?
Have you eaten the fruit? No.
Huyo nyoka huyo huyo.
The serpent.
Ilikuweje wewe umbe nyoka na muweke hapa shambani?
How did it happen that you set the serpent in the fruit?
Ndiye amenidanganya mimi nimekula matunda.
That is the one who was lied to me to eat the fruit.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mke uliyenipa huyo huyo.
The wife you gave unto me.
Mke naye anasema huyo nyoka huyo huyo ndiye amenidanganya.
The wife too says the serpent is the one who was lied unto me.
Oh, nyoka amekudanganya.
So the serpent has lied unto you.
Hili langu nilikwambia mimi usile matunda haya,
What I told you, don't eat these fruits.
ukaliacha ukasikiza huyu nyoka.
You forsook and listened to another person here.
Basi sasa Mungu ndio aseme, poleni maana mlidanganywa na nyoka.
So God to say sorry because you are deceived by the serpent.
Akawajua hawa nilipowapa hii amri,
He knew when I gave them the command,
hapa moyoni hawakupokea, walinipinga.
in their hearts they didn't receive.
Ndio maana mdanganyifu alipokuja
That's why when a deceiver came, they received him very easily.
wakampokea haraka. Kuonyesha nilipokuwa nawaambia kuleni miti yote ya shambani hapa, lakini huu waonekana mzuri huu,
Showing when I was telling them to eat all the fruits in the garden, but this sounds to be so good,
lakini msile matunda yake.
but don't eat the fruit from this tree here.
Unaonekana mzuri kabisa mti huu, lakini matunda yake msile.
It seems so good, but don't eat from this fruit.
Hapa moyoni walipinga.
In their hearts they opposed. Really.
Baba huyu miti yote lakini huu tusile.
This father here. All the trees, but why not this one here?
Kwa moyoni hawakukubali, kwa moyoni hawakutii, kwa moyoni walipinga.
In their hearts they never accepted. They didn't obey in their hearts. They opposed in their hearts.
Ndio muovu alipokuja wakawa hawana uwezo wa kumpinga.
That's why when the evil one came, they didn't have the power to resist him.
Walisema ana ni kweli, huyo Mungu alitudanganya kweli huyo.
They said it's very true. God really lied to us.
Alijua tukila tutapata akili ya kujua mema na mabaya.
He knew once we eat, we'll be very wise to know evil and good.
Walipoulizwa, angawa hukumu yule wa ndani,
When they were asked, at least to judge the inner person.
Baba tusamehe, tulikosa, tulikula.
Father, forgive us. We went wrong and ate the fruit.
Maana uliposema tusile, tulikuwa na maswali, mbona miti yote lakini huu ulio mzuri mno anasema tusile?
Because when you said we should not eat, we had so many questions. Why accept this tree here?
Wakakosa kuhukumu yule wa ndani, wakahukumu wa nje, nyoka amedanganya.
They failed to judge the inner person. They judged the outward person. The serpent lied unto them.
Adamu naye akasema huyo mke ndiye amenidanganya.
Adam too said, the wife has lied unto me.
Ndio hukumu ikaingia sasa.
That's when judgment came in.
So hukumu inakaa ndani ya mtu kwa kutohukumu ya ndani mwako hapo.
So judgment normally abides in someone for not judging the one in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kila mmoja katika maisha akajaliwa kuhukumu yule wa ndani, wokovu unakuwa kwa kila mmoja, na Yesu atafanya kazi ndani ya kila mmoja.
But everybody in life shouldn't be enabled to judge the inner person. Salvation will be in everybody. And Jesus will work in everybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Ninyi hamwahukumu hao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi mwondoeni yule mbaya miongoni mwenu.
For what have I to do to judge them also that are without? Do not ye judge them that are within, but them that are without God judgeth. Therefore put away from among yourselves that wicked person.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi mhukumuni yule aliye ndani.
You judge the one in you.
Ndio maana siri hii alifunuliwa Baba Mission.
That's why this secret was revealed to our founder, father missionary.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Confess your faults to one another.
Kila mmoja kutengeneza ya ndani mwake.
Everybody to amend his own inner part.
Kila mmoja atengeneze ya ndani mwake.
Everybody to amend his own inner part.
Na tulipofundishwa hivyo, ndio Mungu akaanza kazi pamoja nasi mpaka leo.
And when we were taught that way, God started working together with us, even today.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alipewa ufunuo wa kila mmoja chini ya jua.
Because he was given the revelation. Everybody under the sun.
Wewe unayetaka Mungu afanye kazi pamoja nawe, tengeneza ya rohoni mwako.
You once got to work together with him. Amend your own spiritual nature.
Uliishije kwa baba na mama?
How did you live with your parents?
Ulikaaje na wazazi wako?
How did you stay with your parents?
Maana mwanzo wa mwanadamu ni kwa baba na mama.
Because your beginning comes from your parents.
Leo wasumbuka huku nje, ni kwa mume nini, unaishi na mkeo, ni kazini umejaa ukaidi,
Today you are suffering outside here. Whether you're living with your husband or your wife, be it at work, you're full of rebellion.
huna kutii viongozi wa kazi.
You're not obeying your leaders at work.
Kiburi hiki ni maana tangu kwenu hukutaka kuwasahihishwa na baba au mama.
This pride, it's because from your home, you never wanted to be rectified by your parents.
Anapokukosoa wasikia umeachana naye.
Whenever rectifies you, you feel like parting ways with him.
Ndio wengine wameshindwa kufanya kazi za kuandikwa.
That's why many can't be employed.
Neno kukosolewa hawezi,
Being rectified, he can totally.
na si bure.
And it's not in vain.
Ulikataa kukosolewa na baba na mama.
You refuse to be corrected by your parents.
Sasa kokote uendako, mtu anapokusahihisha utasikia umeachana naye,
So wherever you go, whenever one corrects you, you feel like parting ways with him.
utaona huna haja kufundishwa na mtu, na roho hiyo ni roho ya hatari.
You will never need anybody to teach you. And that's a very risky spirit.
Usiende huko njia hiyo, kuna niacheni, kwani mimi ni mgeni hapa kwa mji.
Don't go this side. No, you leave me. I'm not strange in this home.
Na kumbe watu wameona hatari kule unakoenda.
Yet people have seen the danger wherever you're going to.
Roho kama hiyo ni mbaya.
Such a spirit is very bad.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huwa ni kiburi cha uzima kinapata mtu amedharau baba na mama.
And normally it's pride of wellness. It normally gets to one who has despised the parents.
Kupokea la mwingine si rahisi,
Receiving someone's opinion is not easy.
kuamini la mwingine si rahisi,
Believing someone else is not easy.
kufundishika si rahisi.
Being taught is not easy for such a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka mtu atengezaye ya ndani haya.
It's until you mend your inner issues.
Mwanadamu chini ya jua, hata kama ulienda college wapi, hata kama unajua kazi namna gani, lakini ukitaka mpate maarifa, sikiliza mwingine,
Are you human being under the sun? Even if you went to any college given, even if you know the work very much, but if you want to get the prudence, listen to someone else.
sikiliza mwingine.
Listen to someone else.
Yaweza kuwa kujua kwako unako kweli, lakini mawazo ya huyu yatakuongezea maarifa,
It may be you are knowing very well, but his thoughts will add you more knowledge
hata uone kazi hii inakuwa rahisi zaidi kwako.
till you feel the work is so easy for you.
Lakini ndugu dada, usiyesikia mtu wewe,
But a brother or a sister who doesn't listen to any other person,
utakujaona siku moja
you'll come and see one day,
unapata hasara ambayo ungeipata,
you get a loss that you wouldn't have encountered in life.
na majuto ni mjukuu.
And the regrets normally come later.
Tajuta ni hasara imekupata ambayo haingekupata kama ungesikiza jirani, kama ungesikiza mkeo, kama ungesikiza mumeo.
You'll regret, and the loss has come upon you that wouldn't have come upon you if you would have listened to your neighbor, if you would have listened to your wife, if you would have listened to your husband.
Na ni roho ya laana
And normally it's a spirit of a curse.
hukupokea baba, hukupokea mama.
You didn't receive your father, you didn't receive your mother too.
Haleluya.
Hallelujah.
Aidha baba mlezi au mama mlezi, hukupokea,
Either your guardian or your guardian aunt, you didn't receive them.
hukutaka kusahihishwa na yeye,
You didn't want them to correct you.
hukutaka kukosolewa na yeye.
You didn't want them to rectify you.
Ndio maana kokote uendako huna kukosolewa.
That's why wherever you go, you don't want to be rectified.
Kila ufanyalo wajiona wewe ni mhaki.
Anything you do, you feel you're just.
Roho hiyo mimi nilikuwa nayo, lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa kurudia kwake baba missionary na wahubiri wake.
I had that spirit with me, but I thank God of the founder for our founder, father, and his co-preachers repeating and repeating.
Ndio nakusudia leo, huwa natamani kusikiliza mwingine.
That's why I tell you today, I desire listening to someone else.
Na naposikiliza mimi nasikia kuokoka zaidi zaidi.
Because when I listen, I feel so saved.
So kila mmoja atamani akili ya kuhukumu aliye ndani.
So everybody, to desire the understanding to judge his own inner person.
Akili ya kuhukumu aliye ndani.
The understanding to judge his own inner person.
Lakini ubinafsi,
But selfishness, you are wrong,
hata umekosa lakini wasikia kukubali kosa lako ni aibu.
but to feel accepting a mistake is shame.
Basi watu hata wajapokusifu
So however people will endorse you,
hawakuongezei kitu.
they don't add you anything.
Kusifu kwa watu, Rimba ni mzuri, hakumfanyi Mungu anipe haki.
Them praising you, Rimba is good. It doesn't make God to justify me.
Kama nina ubaya, ubaya utabaki na mimi.
If I have the evil, the evil will stay with me.
Kusifu kwa watu hakunitakasi.
People praising me can't cleanse me.
Ni kila mmoja apime furushi lake.
It's everybody to weigh his own baggage.
Ndio watu wananisifu kweli, lakini je, wanavyosifu ndivyo nilivyo?
Fine, people praising me, but is it my nature truly?
Watu kweli wananiambia mimi ni mzuri, lakini uzuri huo je, ninao?
People say I'm good, but do I have the goodness in me?
Haleluya.
Hallelujah.
Watu kweli wananiinua, lakini kuniinua wanaponiinua, je, niko nako hapa ndani yangu?
People truly exalting me, but how they uplift me high? Am I high that way in me?
Ujaliwe toba hiyo na akili hiyo ya kujirudi.
Be enabled that repentance and that understanding to reprove yourself.
Maana Yesu mwenyewe alisema, mimi sipokei utukufu wa wanadamu,
Because Jesus himself said, I never take the glory of men.
sipokei sifa za wanadamu,
I don't take men's praise.
sipokei utukufu kwa wanadamu.
I don't receive glory from men.
Japo jishuhudia, najua nitokako na najua niendako.
However, I record about yourself, I know whence I come from and wherever I'm heading to.
Wakasema una pepo.
They said, you have a demon with you.
Nani tangu duniani hapa kujisifu mwenyewe?
Who in this world can record about himself?
Akawaambia, mimi nijapojisifu mwenyewe, kujisifu kwangu ni sawa, maana najua nitokako na niendako ninajua.
He told them, though I record about myself, I'm very much okay with my record. Because I know whence I come from and wherever I'm heading to.
Oh, najua nitokako na niendako najua.
Okay. I know whence I come from and wherever I'm heading to.
Ninyi hamjui nilikotoka na niendako hamjui, lakini mimi najua na ushuhuda wangu ni kweli, naye waambia ni kweli.
You don't know whence I came from and wherever I'm heading to, you also don't know. But I know myself. And my record is very true. What I tell you is very true.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio tekana kila mmoja
That is it. Fine. You ought, everybody,
ujiangalie nafsi yako,
you look upon your own soul.
usiishi wokovuni maisha ya hila,
Don't live in salvation pretendingly,
kupokea utukufu kwa wanadamu
receiving glory from men.
havitakufaa kitu.
It won't benefit you anyway.
Paulo anasema kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe.
Paul says everybody shall carry his own baggage.
Kila mmoja atabeba furushi lake mwenyewe.
Everybody will carry his own portion.
Kila mmoja ajaliwe kuhukumu aliye wa ndani.
Everybody to be enabled to judge his own inner person.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja ujaliwe kuhukumu aliye ndani yako.
Everybody be able to judge one in you.
Je, nina upendo kwa wandugu?
Do I have the love to brethren?
Je, ni mtu wa manunguniko?
Am I one of murmuring?
Ujihukumu mwenyewe.
Judge yourself.
Hapo ndipo utakuwa na wokovu ulio wa kamili.
That is where you shall have a complete salvation.
Hapo ndipo wokovu utakuwa wa kamili.
Your salvation will be complete to that point.
Hapo ndipo utakuwa na wokovu wa kamili.
That will be complete in salvation.
Maana tuko safarini.
Because we are traveling.
Tuko safarini.
We are traveling.
Tuko safarini.
We are traveling.
Ndio mimi nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
I thank God of the founder.
Nikitembea sijioni kitu.
When I walk around, I don't feel I'm anybody.
Sisikii kitu.
I don't feel worthy.
Sisikii kitu.
I don't feel worthy totally.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kila saa najisikia sijajua kitu.
Every time I feel I've not known anything, I'm hungry to listen to someone else.
Na njaa ya kusikiliza mwingine. Na nakwambia roho hiyo sikuwa nayo.
And I tell you, I didn't have that spirit in me totally.
Lakini nikafika mahali nikajipima.
But I got to a point and weighed myself.
Roho hii ambayo imejipa haki,
This spirit justifying myself.
sina kupokea mwingine.
I don't receive someone else.
Je, ni ya kuniokoa?
Is it meant to save me?
Nikajibu mwenyewe hapana.
I told myself no.
Nikaikataa.
I rejected the spirit. When I rejected it, I sought for the genesis of the spirit from back my parents' time.
Nilipoikataa, nikatafuta iliingia wapi. Tangu kwa baba na mama. Nilipowadharau, hawana akili, nilikuwa siwapokei tena.
When I despised them, that they have no understanding, I could not receive them anymore.
Ni onyo gani mama ataonya nipokee?
Which warning could my mother give me? Then I take it positive.
Kwanza kule kwetu tunafundishwa na kina baba, mama ni mwanamke.
First of all, in our village we are taught, a mother is a woman.
Watoto vijana ni wasikize wazee wa baba zao.
Boys ought to listen to their fathers.
Haya, huyo baba anayeambiwa nimsikize naye nimemdharau.
Now the father I'm told to listen, I've also despised him.
Sasa nikaishi mwana wa pekee tu kwa kujitegemea mawazo yangu.
So I just live on my own, depending on my own thoughts.
Sijali mtu.
I never cared about anybody.
Ndio hata nilipokuja hapa napo
That's what, when I came here too,
nikawa naona ni mtu mkaidi.
I was just obstinate all round.
Kwanza nilikuwa na roho nyingine hapa.
First of all, I had another spirit here.
Kuhurumia mtu amepatwa na mabaya na roho hiyo sina ya huruma.
I was never merciful to one having encountered evil.
Hata watu wanasema pole ndugu, pole ndugu.
People say, sorry, brother, sorry, brother.
Pole ya nini sasa?
Sorry for what?
Nilikuwa na roho mimi kusikitikia mwingine ameumia au amepata jambo la kuwa ni aambiwe pole.
I had a funny spirit with me. Being merciful to someone else, having suffered someone, or maybe something has grieved him.
Nilikuwa sina hapo ndani mwangu.
I didn't have that spirit in me totally.
Nimwambie mtu pole.
I tell one sorry.
Sina shangaa wanamwambia pole ya nini?
So I'm surprised they're telling him sorry. Sorry for what?
Nafanana nina imani kubwa.
I sound to be having very great faith.
Lakini roho hii baadaye nikaikataa.
But later on, I rejected this spirit.
Biblia inasema lieni pamoja nao waliao,
The Bible says, weep together with those who weep,
na furahini pamoja nao wanaofurahi.
and rejoice together with those who rejoice.
Wandugu wanalia pamoja na ndugu, amepatwa na ubaya, ameumia, lakini mimi sisikii kusikitikia mtu kama huyu.
Brethren are crying and weeping together with the brother here. He has encountered evil. He has suffered somewhere. But I don't feel the mercy towards such a person.
Kusikitikia mtu
At least being sympathetic to somebody.
sisikii.
I never felt it totally in me.
Sasa nikajiuliza,
So I question myself.
nitahubirije nikiwa mimi sina kusikitikia mwingine?
How will I preach if I'm not merciful to someone else?
Nikahukumu wa ndani hapa.
I judge my inner person.
Roho hii ilitoka wapi?
Where did this spirit come from?
Sina huzuni na mtu yoyote yule.
I was never sympathetic to anybody around.
Hata uniambie nimeumia, umeumia wapi?
However, you tell me you're injured, where?
Kumwambia pole nashindwa mtu yule.
Telling him sorry, I could not even utter such a word.
Nikajijua mimi na roho mbaya.
I knew I have an evil spirit with me.
Hivyo nikuonyesha sipendi watu.
That shows I don't love people.
Sina huruma na watu.
I don't have the mercy to people.
Nitawahubiriaje? Nasema mimi ni mhubiri.
How will I preach to them yet I'm not sympathetic unto them?
Nikaletewa dhambi.
Sin was projected unto me.
Nilipodharau babangu
When I despised my father
na kumtoa moyoni kabisa,
and rooted him out of my heart,
kumuona si wa thamani,
seeing is not any more worth it to me.
hata kuona maisha anaishi lakini kwangu si thamani.
Seeing him living, but he never meant anything to me.
Basi siku moja alikuwa mgonjwa,
So one day he was unwell.
sikukuu moja mwenzi hizo,
One December, he was unwell.
sijui 69, sijui ni 70 ile,
I don't know, 1969 or 1970.
sijui ni mwaka wa 71 na 2 au na ngapi.
1971, 72 there.
Wakati wa Krismasi wazee huwa wanalewa, wanaenda.
During the Christmas, normally the elders take liquor.
Sasa akaenda kulewa na ndugu zake wa ukooni, wakapigana,
So he went to take liquor with his colleagues at home. They went and fought there.
akapigwa ngumi ya ubavuni hapo
He was fisted on his rib side
na ndugu yake huyo wa ukooni huyo, mwana wa mjomba wake.
by his own kids, the son to his uncle.
Baba aliteseka na kukohoa damu.
My father really suffered and coughed blood.
Ugonjwa ngumi hiyo ilimletea madhara ndani huko,
That punch brought him inner injuries.
akawa saa yote anakohoa damu, anasumbuka, anakula madawa,
Every time he used to cough blood and taking tablets.
mpaka siku moja
One day,
akawa hawezi kabisa kabisa.
he was totally unable.
Lakini ajapoteseka na kuugua hata amelala chini,
But when he was suffering that way and sleeping down,
mimi sina huruma na yeye kabisa.
I was never merciful unto him.
Kule moyoni nasema alipenda mwenyewe,
In my heart, I said he loved himself to go there.
angeenda kunywa kule na kupigana na ndugu zake, kwani angeumia yeye?
Wouldn't he have gone to liquor and fighting his cousins? Would he have suffered this way?
Ameyataka mwenyewe haya.
He wanted himself these injuries to himself.
Yeye anasikitika, anaumia, mimi hata sisikii kumhurumia.
He was sad because he was suffering. I was not merciful to him totally.
Siku moja akazidiwa kabisa.
One day he was very critical in condition.
Maana nilikuwa nashangaa niko humu naombewa kila siku, nafanya mashauri lakini magonjwa hayaponi kamili,
Because I was surprised I'm here prayed for every day. I'm having counseling, but I'm not healed completely.
kifua kikuu hakiponi kamili, naungama laana lakini siponi kamili.
Tuberculosis, long suffering with me. I'm confessing curses, nothing is good on my side.
Nikawa nashangaa kizuizi ni nini?
I used to be surprised, what is the hindrance here?
Ndio nikaletewa, wewe wataka Mungu akuhurumie hata uponywe kamili, hukumtakia baba yako kupona kamili.
Now I was told, you want God to be merciful to me, that you may be healed completely. You never wished your father to be healed completely.
Siku moja akawa amelemewa kabisa kabisa.
One day, he was totally disabled.
Akaniambia, mwanangu, nipeleke Kilifi.
He told me, my son, take me to Kilifi.
Kutoka pale kwetu niende naye mpaka Shariani, niandamane naye maana anaenda hospitali Kilifi.
From our village, we got to Shariani. Then I got together with him to Kilifi Hospital.
Nilikataa.
I refused.
Nilikataa.
I totally refused.
Naona ni kusumbuka.
I feel I'm suffering and bothered that way.
Mtu alitaka mwenyewe.
One who wanted for himself the injury.
Sasa mimi nijisumbue Kilifi tukalale kwa tabu.
So I bother myself, we go and sleep in problems in the hospital.
Sijui tutalala wapi huko, atalazwa, mimi nikae huko kivipi?
He'll be admitted and laid on bed. Where will I sleep?
Lakini baadaye nikakubali.
But later on I accepted.
Nikaenda.
I went with him.
Kulikuwa na shemegi yake huko, ana nyumba huko.
He had his in-law in Kilifi with a house.
Akapewa mahali pa kulala. Nilirudi mara moja nyumbani.
He was given a place to sleep. I came home straight away.
Nilipoona amepata pa kulala, nikarudi nyumbani.
When he got a place to sleep, I came back home.
Nisumbuke hapa kulala hapa kwa tabu.
I suffer here sleeping in problems. Why?
Basi niletewa hiyo dhambi hiyo.
So that sin was projected unto me.
Wewe hukurumia babako.
You are never merciful to your father.
Hukumhurumia babako.
You are never merciful to your father.
Wewe watakaje huruma za Mungu?
How do you want God's mercies?
Ndio unabidii kweli kuungama dhambi, lakini hukusikitikia babako.
That's why you are diligent to confess sin, but you are never sad for your father.
Ndio leo una roho isiyo ya kuhurumia wengine.
That's why today you are not merciful to any other person.
Ikiwa hata baba huko ana huruma naye,
If you are not merciful to your father, honestly,
ulitaka mashaka na tabu zimulemee mpaka zimuondoe duniani.
you wanted problems and issues to weigh him down and even take him out of this world.
Wewe ni nani wataka upone kamili?
Who are you to be healed completely?
Na wewe ni nani wataka upewe roho ya kuhurumia mnyonge?
And who are you to be given the spirit to be merciful to the weak?
Nilikuwa nashindwa kumwambia mtu pole.
I could not tell anybody sorry.
Roho ya huruma hiyo haimo ndani mwangu.
I never had that spirit of mercy totally in me.
Roho ya kusikitika hivyo haimo ndani mwangu.
Being sad, I never had that spirit in me.
Nikashangaa nitahubiriaje watu siwapendi?
I was surprised, how will I preach to people I don't love?
Ndio nilipopewa ufahamu huo,
When I was given that know-how, I accepted and said, God forgive me.
nikakubali Mungu nisamehe. Haleluya.
Hallelujah.
Jicho langu hili ilikuwa si rahisi kutoka chozi hata nasikitikia mtu.
My eye here was not easy to shed any tear.
Amen.
Amen.
Hata baba aliondoka duniani, jicho langu ile alikutoka machozi.
My father passed on. I totally never wept
Maana hiyo laana ilikuwa sijasamehewa.
because I was not forgiven that curse yet.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ilikuja toka machozi siku moja baada ya kuokolewa na laana hii.
I wept one day after being saved from this curse.
Sasa nikaona picha yake sasa.
So I saw his picture.
Hayuko tena, lakini picha yake kwa harusi.
He was no more living, but his picture I saw in my wedding.
Na hiyo picha ilikuwa imepotea.
And that picture was lost.
Sasa nikatafuta, sina ukumbusho wa baba, hata picha hizo zimepotea.
So I saw that. I don't have any memory from my father. All the pictures were lost.
Bahati siku moja nikaipata hiyo.
Luckily, one day I found it.
Nimepigwa mimi na msimamizi na mama na baba na mama mkwe alikuwa hapo.
I was taken, I with my best man, my wife, and my father, and the mother-in-law too was next there.
Basi nilipoiona hii ya baba, kulikuja huzuni kubwa ndani yangu.
So when I looked at my father's picture, very great sorrows came unto me.
Machozi yakanitoka.
Tears.
Mpaka leo hiyo picha nikiona nasikia.
Even today when I look at the picture, I feel teary.
Roho hiyo sikuwa nayo.
I didn't have that spirit in me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Roho hiyo sikuwa nayo.
I didn't have that spirit totally in me.
Nikajiliwa na kusikitika moyoni.
The sorrows came unto me.
Ndio neno hili kila mmoja chini ya jua hapa akajaliwa kuhukumu aliye ndani yake.
That's why this word, everybody under the sun, should you be able to judge one in him?
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio mimi huwaza wahubiri wana kazi ngumu makanisani.
I normally think and say preachers have a lot to do in churches.
Na ukiangalia ni malaumu matupu.
And when you look around, these are blaming.
Mimi mume wangu anifanyi hii.
My husband is not treating me this way.
Mimi mke wangu anisikii hapa.
My wife is not listening to me in this area.
Mimi na tabu ni mlume wangu.
I want problems.
Watu wasioangalia ya ndani mwao.
People who don't look at their own inner issues.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio tujaliwe akili hiyo
That's why let's be enabled this understanding.
ya kutafuta Mungu kwa kila mmoja, kuhukumu yule aliye karibu na yeye, yule aliye ndani yetu, yule aliye kati yako.
To seek God, everybody judging the one in him, one in us, one in your midst.
Kila mmoja, kila mmoja.
Everybody. Everybody.
Maana Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Because Jesus came to save people from their sins.
Ndio ukiona wewe una roho ngumu hiyo, angalia sana ushupavu huo uliingia wapi?
When you see you have the stiff spirit, look very well. Where did the braveness come from?
Maana Yesu hakuja kuokoa wenye haki, alikuja kuokoa wenye dhambi.
Because Jesus came to save the sinners, not righteous.
Na wewe roho hii ya ngangari hii, kujipa haki kupita kiasi.
And you, this bold spirit, justifying yourself too much.
Na chuo kinasema usiwe mwenye haki kupita kiasi.
And the Bible says, don't be too much righteous.
Mbona ujiangamize mwenyewe?
Why should you destroy your own self?
Haleluya.
Hallelujah.
Usiwe na haki kupita kiasi.
Don't be too much just.
Hata wandugu nasema ndugu umekosa hapa.
Brethren say you are wrong here, brother.
Hata waliomika pale, lakini unajipa haki.
And you are blamed around somewhere. But you justify yourself.
Yesu hakuja kuokoa wenye haki, alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Jesus didn't come to save the righteous. He came to save people from their sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilichomtoa Yesu mbinguni ni kuokoa wanadamu na dhambi zao.
What took Jesus from heaven is to save people from their own sins.
Unapokubali mimi ni mwenye dhambi, Yesu anakuja na ambulance yake,
Whenever you accept, I'm a sinner, Jesus comes with this ambulance.
anakuokoa.
He'll come and save you.
Anakuja na watu.
He'll come and save you.
Over over yake anayo yeye.
He has his own phone call, hotline.
Inawaka. Amen.
Amen.
Inaenda mbio mahali mtu amekubali mimi ni mwenye dhambi.
It's going very, very fast to one who accepts he's a sinner.
Inakuja inamuokoa huyo.
It will come and save him.
Yesu Kristo Bwana wetu.
Jesus Christ our Lord.
Yeye ndiye Bwana wa uzima wetu.
He is the Lord of our wellness.
Alikuja chini ya jua kutuokoa wenye dhambi.
He came under the sun to save human beings.
Ndio mwenye dhambi aliposema mimi niko hapa kwa makosa yangu, Yesu akamuokoa.
That's why when a sinner says, I'm here due to my trespasses, Jesus saved him.
Akaambiwa leo hii tutakuwa pamoja na wewe peponi.
He was told today, we will be together in paradise.
Leo hii tutakuwa pamoja na wewe peponi.
Today, we will be together in paradise.
Yeye alijaliwa kuhukumu aliye ndani yake.
He was enabled to judge one in him.
Mwingine akahukumu wa nje. Haya, alisema ni mwana wa Mungu.
One judge the outer person, he said the Son of God here.
Si ajiokoe na sisi nasi pia.
He should save himself and save us too.
Alifaa wengine, mbona hajifai mwenyewe?
He worked for others. Why shouldn't he work for himself too?
Aliokoa mwingine, mbona hajiokoe mwenyewe?
He saved others. Why shouldn't he save himself too?
Alisema ni mwana wa Mungu, mbona mwenyewe hajiokoi?
He said he's the Son of God. Why shouldn't he save himself too?
Mwingine akajaliwa ufahamu, akili,
One was enabled, the know-how and understanding.
ya Mungu ndani mwake.
of God in him.
Wewe mbona unatukana Mungu?
Why are you insulting God here?
Huyo amefanya nini hata awekwe msalabani?
What has he done amiss to be on the cross?
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu na makosa yetu.
We are here due to our trespasses and our sins.
Huyu hajafanya chochote.
He has done nothing amiss.
Tuko hapa msalabani kwa uhalifu wetu sisi.
We are on the cross here because of our own rebellion.
Amehukumu yule wa ndani mwake.
He judged the one in him.
Ndio akaomba, "Ee Yesu, unikumbuke uendapo peponi."
That's why he prayed to Jesus, remember thou me when you come to paradise.
Ee Yesu, unikumbuke uendapo peponi.
Jesus, remember thou me when you come to paradise.
Kwa sababu amehukumu wa ndani, amekubali mimi ni mwenye dhambi, niko hapa kwa dhambi zangu.
Because he judged the inner person in him. He accepted I'm a sinner. I'm here because of my sins.
Yesu akamuokoa, akamwambia si kesho nikienda, leo hii nitakuwa pamoja na wewe peponi.
Jesus saved him. He told him, not tomorrow when I go, but verily today, I'll be together with you in paradise.
Leo hii nitakuwa pamoja na wewe peponi.
Verily today, I'll be together with you in paradise.
Yuko peponi mpaka kesho.
He's in paradise even to the future.
Alijaliwa akili ya kuhukumu yule aliye ndani yake.
He was enabled the understanding to judge the one in him.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Very true.
So tukihubiriwa, chukueni neno uende ukalitafakari.
So when we are preached to, take the word, go and meditate deeper.
Haleluya.
Hallelujah.
Una umasikini, usiseme mke wangu ndiye ameniletea umasikini.
You are poor, don't say your wife caused you the poverty.
Maana tangu ni muoe yeye nilikuwa na maendeleo, tangu aje yeye mimi nimeoa shetani.
Because from the time I married her, I had the wealth, but now once I married her, I've married a demon here.
Ulioa shetani.
So you married the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni Mungu lakini ulioa shetani. Wewe una Mungu lakini umeoa shetani.
You have God, but you say you married the devil.
Sasa huyo Mungu uliye naye mbona alikuongoza kwenda kwa shetani?
So the God you have, why did he guide you to the devil?
Haleluya.
Hallelujah.
Kama una Mungu kweli aongozaye mtu kwa mema, basi mbona akuongoze kwa shetani?
If truly you have God in you, guiding one to good things, why should he guide you to the devil?
Kuonyesha huna Mungu hata wewe.
Showing you don't have God, you yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Hukumu huyo aliye ndani yako.
Judge the one in you.
Aliyekuongoza roho gani hii iliyokuongoza hata uende kwa mubaya?
Who guided you? Which spirit is this? Till you went to the evil one.
Tengeneza ya rohoni mwako.
Amend your spiritual nature.
Mtu wa watu alikuwa tajiri, alikuwa na maendeleo, anakufanikiwa, hata amepata mahari amenioa, amepata mahari amenioa, ila nije mimi kukauke.
The lady maybe was, the lady had her own progress and prosperity with her. And he has got the dowry and married me. But I come, then everything goes away.
Mimi nina maneno mimi.
I have issues with me.
Hukumu aliye ndani yako.
Judge the one in you.
Mbona uje wewe kwa muji ndio umasikini uingie?
Why should you come to the homestead? Then the poverty comes and rules.
Haya, mume naye atengeneze yake naye.
Now the husband too to amend his own nature.
Mbona nioe mke?
Why should I marry a woman?
Na ndio sasa Mungu anasema mume awe na akili ya kutunza mkewe.
Then God says, the husband to have the understanding to keep his own wife.
Asiyeweza kutunza nyumbani mwake ni muovu hata kuliko mtu asiyeokoka.
One who can't keep his partner is more wicked than one who is.
Badala ya Mungu ndiye aniongezee riziki na chakula cha kufaa nyumbani mwangu, ndio ninakaukiwa sasa.
Now, instead of God adding me more and the food to benefit my people at home, I'm more devastated.
Kila mmoja aangalie upande wake.
Everybody to look upon his side.
Mbona ndio Mungu asidi kunifanikisha?
Why should it God continue prospering me?
Leo nimeoa, naenda kuzaa, watoto wanataka kusoma, ndio ninakaukiwa sasa, ili nidharaulike, nisipewe utiifu ule Mungu alisema enyi wake tiini waume zenu, ili nishinde kulea nyumbani mwangu.
Today I've married, I have kids. The kids want to go to school. Then I'm more dry, that I may be despised and not be given the obedience that God said, lest I keep my own family.
Kila mmoja ajiangalie.
Everybody to look upon his side.
Mke anajiangalia, anatengeneza wa ndani mwake.
The wife to amend her side.
Mbona nije mahali palikuwa pana unyevu, leo unakauka?
Why should I come to a place where there was some good thing, today is so dry?
Mume naye anatengeneza yake na yeye.
The husband too to say his own side.
Mbona leo nimeoa mke, badala ya kuongezwa mafanikio ili niweze kumtunza tupate mwana apate karo, ndio ninakaukiwa mimi nina nini?
Why should I? I've married a woman. Instead of adding more prosperity, I keep her good. We get a child and get the capital. I'm more dry. What is happening with me?
Nyumba hiyo itaokoka hiyo yenye wawili, lakini kila mmoja ana hukumu wa ndani mwake.
That house will be okay. Where two, but everybody is judging his own inner person.
Na hii ndio elimu aliyopewa baba missionary, kutokuhukumiana, kila mmoja kuangalia yaliyo ndani mwake.
And that is the knowledge given to our founder, father missionary. Not judging one another. Everybody looking at his own inner part.
Ndio tuna unyevu huu tunauona.
That's why you have all the goodness we see here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo mkihubiriwa, chukueni neno, msiende mkaliacha.
So when you are preached to, take the word. Don't leave the word here.
Haleluya.
Hallelujah.
Unalirudia na kulirudia, unasoma na kurudia,
You repeat and repeat the word again. You read and repeat again.
utapata ufahamu mwenyewe.
You'll get the know-how.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi, barua ziko hapa, Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
So when we go for prayers, prayer requests are here. God to fulfill their heart desires.
Tena Bwana atuokoe na kila sio la kufaa, kila sio la kufaa Mungu wetu atuokoe nalo, na Bwana anafanya kazi.
Again, the Lord to save us from all not good. All not good. Our God to save us from. And the Lord will work.
Ni maombi haya, Mungu atuokoe na kila sio la kufaa, ni mabarabarani, ni mijini, ni mashuleni, ni mashambani, tulalapo, kila sio la kufaa Bwana Mungu wetu atuokoe nalo.
By this prayer, we normally say, God to save us from all not worth, on the roads, in the cities, in schools, in the farms, whenever I sleep, all not good, the Lord our God to save us from.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hili pia tuliombeni hili.
And let's pray upon this too.
Mungu awajalie watu wake akili ya kila mmoja aliyeamini Mungu apewe akili ya kuhukumu yule aliye ndani yake.
God to enable his people, the understanding. Everybody was believing in God. To be given the understanding to judge the one in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja aliyemkiri Yesu kuwa Bwana,
Everybody was confessed Jesus to be the Lord,
anayetazamia Mungu afanye kazi na yeye, awe mdogo awe mkubwa, kila mmoja apewe akili ya kumhukumu yule aliye ndani yake,
who expects God to work with him, be it young or old. Everybody is given the understanding to judge the one in him,
ili aone wema Mungu aliyomwitia, na Mungu wa mwanzilishi atafanya.
that he may see the goodness God has called him for. And God of the Father will do that.
Na waomba tupige magoti muombeni Mungu wetu.
I ask you to kneel down and pray to our God.
Mungu wao. Mke ajihukumu aliye ndani, ni mume ahukumu aliye ndani. Wajalie watu wako akili hiyo, na kila mmoja akili ya kuhukumu yule aliye ndani yake, si aliye nje. Aliye nje, Bwana wewe umesema. Asante Baba, tunakushukuru mchungaji mwema. Asante Mungu wetu, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Katuokoe Baba, katuponye Baba, mfalme wa milele. Kaokoe Baba, utupe mvua za chakula, utupe mvua za chakula, utuokoe na kila sio la kufaa mijini, mabarabarani, tulalapo. Mungu wetu tuokoe na kila sio la kufaa. Katuokoe Bwana Yesu, katuponye Baba kila sio la kufaa. Katuokoe Baba na kila sio la kufaa. Katuponye Baba na kila sio la kufaa. Katuokoe Bwana Yesu na kila neno sio la kufaa. Katuponye mchungaji mwema na kila neno sio la kufaa. Tuokoe Baba na kila neno sio la kufaa. Katuponye Bwana Yesu na kila neno sio la kufaa barabarani, mashuleni, mijini, sokoni. Bwana ukatuokoe na kila neno sio la kufaa, ukatuokoe nalo Baba. Tulalapo tulinde, utuokoe na kila silofaa. Unajua tutokako tuendako, tujue lako ulinde, makanisani ulinde, vyombo yako Baba, chako yako Bwana, utuokoe na kila silofaa. Linde Baba Mungu wa mwanzilishi, utuokoe na kila sio la kufaa, mijini, mabarabarani, shuleni, shambani, sokoni. Wanadamu ni mali yako, tuokoe na kutupa mvua za chakula. Samehe Baba na kutupa mvua za chakula. Samehe Bwana Yesu, na mwanadamu chini ya jua ni mwovu. Yesu wewe una maovu mengi. Samehe Bwana Yesu, ukatupe mvua za chakula. Wanadamu chini ya jua ni mali yako Baba. Samehe, samehe Bwana Yesu, ukatuokoe. Mungu wetu wa mwanzilishi, tuokoe, tuokoe Baba. Angalia utupepo, utupe mvua. Mungu wangu mwanzilishi, ila kuliko ukame utupe mvua, ila kuliko jua utupe mvua. Rehema zako zikatushukie Mungu wangu mwanzilishi. Asante, nakushukuru Baba wote duniani, utuokoe ukatupe mvua. Asante Baba kutenda, asante Baba kutimiza, asante Bwana kutuokoa.
Asante Bwana kutenda Mungu. Asante Bwana Yesu kutenda mfalme wa wafalme. Naamini umesikia, naamini umerehemu na umetupa mvua. Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Tukiomba hivi tunaamini Mungu wetu amesikia.
When you pray that we believe that our God has heard,
Maana yeye ndiye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
because he said, you ask, you shall be given, knock, it shall be opened for you, and seek, you shall find.
Tunaamini tutaona.
So we believe we shall find.
Tunaamini tutafunguliwa.
We believe it shall be open for us.
Naamini tutapata.
And we believe we shall find again.
Tunaamini hivi.
We believe that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunawaomba tufunge macho.
So I ask you to close our eyes.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close the prayer.
Ninakushukuru Mungu wetu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary, Mungu wa kazi katika mtumishi wako. Ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya kipekee ambayo imetukirimia sisi waja wako kuwa mbele za mtumishi wako katika jioni ya leo, akitukumbusha yale ambayo inatupasa sisi kuyafuata na kuyaendea, ili angalau tukapate kufikiria wema wako ambao Bwana uliugharamikia pale msalabani, mwana wa Mungu. Asante kwa ajili ya kwamba hakika umekuwa pamoja nasi kutoka mwanzo wa mkutano huu mpaka kufikia majira haya tuendapo kufumkana, mwana wa Mungu. Nasema ni asante kwa ajili, naamini ya kwamba hakika tayari umekwisha kusikia kilio cha mtumishi wako, ikiwa sisi tuko nyuma yake Baba. Naamini kila ombi ambalo Bwana ameliweka mbele zako tayari umekwisha kulijibu kulingana na jinsi vile ametaka kutoka kwako. Asante kwa ajili ya maombi ya thamani ambayo Bwana ameyaweka mbele zako, nikiamini hakika Bwana ametimiza. Kila mmoja wetu ambaye Bwana ameweka lake katika maombi ya siku ya leo, naamini kila mmoja umempa kulingana na jinsi vile ametaka kutoka kwako. Asante mwana wa Mungu aliye hai, nikijua hakika endapo Bwana kila mmoja ambaye ameleta barua yake kutoka sehemu za mbalimbali na wale wamepiga simu, naamini kila mmoja huko aliko tayari amekwisha kupata jinsi vile ambavyo ametaka kutoka kwako. Asante kwa ajili ya maombi ya thamani, nikiamini hakika Bwana kadri vile ambavyo mtumishi wako amekulilia, naamini Bwana hata zile mvua hakika Bwana jinsi vile ambavyo umetuokoa na mafuriko, utatupa mvua ya chakula ili ukapate kutuokoa badala ya kuangamia na mvua, ili Bwana tukapate kupona kulingana na janga lile la njaa ambalo liko likiwa linabisha hodi. Asante mwana wa Mungu kwa kule kusikia. Tumeanza ibada hii mikononi mwako, hivi sasa tunarudisha tena mikononi mwako. Nenda Bwana ukapate kutupa kutafakari maneno yako ambayo Bwana mtumishi wako tayari amekwisha kutukumbusha. Asante mwana wa Mungu li hai, nikijua hakika utatufumua kwa amani. Kila mmoja aendako Bwana utamfikisha kwa amani. Nikijua fika ya kwamba njiani kuna hatari zilizo nyingi, lakini Bwana naamini katika siku ya leo utatuepusha na hayo yote na kufika nyumbani kwa amani. Asante mwana wa Mungu liye juu, nikijua hakika umesikia na kisha umetenda, kwa sababu tena kutimiza hiyo ni kazi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu nimeomba na hata nakushukuru.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana sote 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 sote.
Amen.